Hey, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hii ni tabia ya wasiokuwa Waislamu ambao kitu wanafanya, wamechukua Quran wakachora hizi vitu unaona hapa juu, wanaandika Asha, chini wanaandika Nabii Muhammad, alafu wanachora picha watu wa kufanya kitendo ya ndoa ndani ya Quran. Tena hii kitu nilitoa kwa TikTok na hii kitu litaendeleka Western Africa. Hata huyu Sheikh anaongea juu yake alitoa huko, anasikia vibaya, na huyo jamaa alifanya hivi, picha yake iko hapa. So sisi Waislamu tukichukua action, tukiwaua, tukiwakata kichwa, tukawapiga risasi, tukawadunga kisu, tukawapiga panga, watasema sisi Waislamu ni wabaya, sisi ni wauaji, sisi ni materorism, sisi ni maikaida, sisi ni majina zote utaitwa. Lakini angalia madharau wanafanya, angalia ujinga wanafanyia Quran, angalia ujinga wanafanyia mtume wetu sallallahu alaihi wasallam, angalia ujinga wanafanyia mama yetu Aisha alayhi salam. So si tukichukua action ambao tutachukua sisi Waislamu hatuwezi chukua the same. Kuna wengine watakasirika waende waue hawa, kuna wengine watawaombea dua, kuna wengine watafanya mambo kadha kadha, kuna wengine watapeleka. Lakini sasa hii inafikaje? Huwezi pata Muislamu amechukua Biblia yao wakachora vitu kama haya. Huwezi chukua Waislamu wamechukua Biblia yao wakaenda nacho. Huwezi pata Waislamu wamechukua Biblia yao wamefanyia madharau. Lakini hao wanatufanyia madharau pale kila mara. Mara wamechukua Quran wakaenda nao kwa choo. Mara wanakanyaga Quran, mara wanapea umbwa, mara sijui umechoma, mara sijui sisi tunanyamaza tu. Ujinga kama hii hatufanyi. Na tukichukua action kama Waislamu watalalamika. Tukichukua action kama Waislamu watalia. Tukichukua action kama Waislamu hawataamini. Hebu niambie, Quran tukufu, wewe ni mtu uko na akili yake timamu, wewe ni mtu ambao umeenda shule, wewe ni mtu afanye nini? Unafanya vitu kama hiyo. Huyu jamaa ndiye alifanya hiyo ujinga. Huyu jamaa ndiye alifanya hiyo ujinga. Anaita Nana Kwame. Huyu ndiye alifanya hiyo ujinga, huyu jamaa. Huyu picha yake ndio hii. Alifanya hiyo ujinga. So hii picha yake bila ametolewa hivi. Huyu jamaa unajua ako peace. Huyu jamaa kichwa yake ni halala. Damu yake ni halala. Kwa sababu hii ni madharau. Hata kama tutamuua, lakini nafaa tumteach a lesson. Hata kama tutamuua, nafaa tumshike tumpeleke kwa polisi. Wafuate sheria. Ujinga kama hii ishi. Anakosea Quran heshima. Amekosea Quran heshima. Amekosea Quran heshima sana. Na hiyo tabia ifai. Hata kidogo ifai. Hafai kidogo. Haifai kidogo kabisa. Haifai.